Yo, what up? Mambo vipi mwana Given Happy? Bila shaka mnaendelea vizuri au sio bana? So kwa majina mimi naitwa Eddie au sio bana? So kwa wakati huu, kwa nafasi hii tumesema wacha tuchukue fursa hii tujadiliane maswala ya usajili wa Manchester United au sio bana? So kwa wale ambao walibahatika kupata taarifa ya Manchester United kumnasa mchezaji wa Brentford Bryan Mbeumo, na wameshafanya makubaliano, kila kitu kiko tayari, na hivi sasa tunavyoongea ni Bryan Mbeumo wanaenda kufanya mambo na medical, wanaenda kufanya medical wiki ijayo ama next week, au sio bana? So Bryan Mbeumo bado yuko Brentford, bado wanapanga mikakati namna anaweza enda kujiunga na Brentford na Manchester United next week. So next week but one Brentford Brentford wanamwachilia Bryan Mbeumo, anaenda kujiunga na Manchester United afanyiwe vipimo. Akishamaliza kufanya vipimo, alafu anaenda sasa kujiunga na wachezaji wa Manchester United. Kile kitu kinaitwa play season itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Nao tuko mwaka wa 2025, tunaenda kuanza season ya football itaanza tarehe 15 mwezi wa 8 August. So Brentford na wanamwachilia Bryan Mbeumo anaenda kujiunga na Manchester United. Hapo mambo imekamilika, na hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka kwa Fabrizio Romano. Huyo jamaa huwa tunamfuatilia sana, akitoa taarifa ujue hiyo kitu ni halali, ni yani iko acceptable kabisa. So ametoa taarifa kuhusiana na Bryan Mbeumo kwamba anaenda kujiunga na Manchester United next week but one. Ataenda kufanya vipimo. Baada ya vipimo ndio watafanya pre-season, kufanya mazoezi na wachezaji wengine huko Carrington, Manchester United. Na taarifa nyingine, Ruben Amorim bado ako na vita, yuko na vita kupigana na Sporting Lisbon, haswa kiungo wa Sporting Lisbon Victor GYÖKERES. Ikumbukwe na tumekuwa tukizungumzia kwamba Victor GYÖKERES alitoa maneno matatu akisema, akiongea na uongozi wa Sporting Lisbon kwamba wasimtarajie kumuona kwa training ya wachezaji wa Sporting Lisbon. Kingine pia kwamba uongozi wa Sporting Lisbon hawakuweka mikakati baina wao na mchezaji. Inamaanisha kwamba walichokubaliana hakikuenda true kile ambacho mchezaji alikuwa anastahili kukipata ili aendelee kufanya kazi na wao. Cha tatu akasema uongozi umwachilie. Hiyo ndio Victor GYÖKERES alichokuwa akiongea na uongozi wa Sporting Lisbon. Tukirudi sasa upande wa Ruben Amorim. Ruben Amorim ako na 85, 85% ya kumnasa kiungo huyo, kwa sababu ukiangalia baina yake na Sporting Lisbon hawako sawa, na Arsenal wameshajiondoa. That's why Ruben Amorim ako na probability ya 85% ya kumpata Victor GYÖKERES, au sio bana? Taarifa nyingine hapo, Ruben Amorim anakabiliana nayo ni kwamba Victor Osimhen bado anazungumziwa, ni miongoni mwa wachezaji ambayo Ruben Amorim wako hapa, yani asilimia kubwa Victor GYÖKERES Amorim anamtazamia, Victor Osimhen bado anamtazamia. Na tetesi za Hugo Ekitike zinakaa kama zimeyumbayumba, zimepuuziwa kidogo, lakini anayezungumziwa sana Victor GYÖKERES na Victor Osimhen, hao ndio wachezaji ambao Wanazungumziwa kwa wakati huu. Na responsibility ya Ruben Amorim ni anahakikisha kwamba watu wawili amewapata, au sio bana? So kingine ni kwamba bado Emiliano Martinez, goalkeeper wa Aston Villa, bado kuna ile vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, bado mazungumzo inaendelea, lakini hawajakamilisha kile ambacho Ruben Amorim anakihitaji, au sio bana? So anytime Martinez anaweza kujiunga na Manchester United kwa sababu Manchester United wanahitaji magolikipa watatu. Andre Onana tayari yumo, kuna Emiliano Martinez huyo anatazamiwa, kuna Diogo Costa huyo anachezea Porto Ureno, huyu au ndo manani huwa magolikipa Manchester United anawatazamia, au sio bana? So Ruben Amorim kile ambacho alikuwa anakihitaji cha kwanza ameshakikamilisha cha Mbeumo, amebakisha magolikipa na Gyökeres na Osimhen. Akishawanasa hao basi done deal, kila kitu kitakuwa kiko comfortable kabisa upande wa Ruben Amorim. Na kuna tetesi pia nimesikia mchezaji wa PSG, kuna mchezaji wa PSG anakuja kujiunga na Manchester United, japokuwa nimelisahau jina yake, unajua naweza sahau, lakini nitakuwekea picha yake hapo ili uweze kumfahamu kabisa. Ni venye tu jina yake limenipotea kidogo. Pia inasemekana anaenda kujiunga na Manchester United, sio bana? So hiyo ndio taarifa tumeweza kuipokea leo, na tumesema okay, wacha tukuja hapa ili tuichangie, au sio bana? So thanks for Aroto, na kukumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, au sio bana? So ili tuweze kuendesha channel yetu ya Given Happy na kuikuza kwa kasi, au sio bana? So tumeshukuru kwa hiyo, na tunaendelea kuwapatia taarifa zingine za sport na mambo mengine yanayohusiana na duniani,